Habari ya asubuhi mpenzi mtazamaji wa Daily News Digital. Leo ni siku ya mwisho ya mwezi wa tano, Mei 31 mwaka 2019, na ni matumaini yangu umekuwa na mwezi mzuri kabisa. Ninakukaribisha kwenye uchambuzi wa magazeti wa leo. Kama inavyokuwa kila asubuhi, huwa tunaangalia vichwa vya habari ambavyo vimepewa kipaumbele kwenye kurasa za mbele, lakini pia kurasa za nyuma, yani za michezo za magazeti yetu ya HabariLeo pamoja na Daily News. Karibu sana, jina langu ni Janet Mesomapya. Nalo gazeti la Daily News ambapo kwenye ukurasa wa mbele habari kubwa inasema maboresho katika sekta ya madini ya zaa matunda, ni kubwa kabisa hiyo kwenye ukurasa huu wa mbele. Lakini pia serikali yatoa ufafanuzi tuhuma za uvunjifu wa haki za binadamu. Pia utasoma kwa undani kabisa ufafanuzi huu ni upi. Mwanamke wilayani Nkasi Sumbawanga ajifanyia upasuaji kwa kiwembe ajifungua. Ni mkasa mwingine ambao utausoma kwenye gazeti la leo la Daily News. Na JPM arejea nchini baada ya ziara ya nchi za kusini mwa Afrika. Pia nyingine hiyo imepamba ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Daily News. Kwenye mchezo na burudani, habari kubwa ni homa ya dirisha la usajili ya Ikumba Da. Lakini nyingine ni vivutio vya Serengeti vya mvutia star wa Hollywood Idris Elba. Lakini pia watu 2000 da wapata ofa ya kuangalia fainali za UEFA kati ya Liverpool na Tottenham. Pia ni habari nyingine ya michezo hiyo imepamba ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Na wachezaji golf da wachuana kuwania ubingwa wa golf wa breakfast. Pia ni habari nyingine ambayo utaisoma kama utapata nakala ya gazeti hili la Daily News la leo. Kwa upande wa gazeti la HabariLeo, ukurasa wa mbele una habari kubwa inayosema mifuko ya plastiki inayotakiwa na isiyotakiwa, imeandikwa kwenye habari hii. Kama utapata nakala ya gazeti hili basi utasoma. Lakini pia zijue kanuni mwongozo unapokamatwa, kama utakamatwa na mfuko wa plastiki, miongozo yake na kanuni zimewekwa kwenye habari hii kwenye gazeti hili la HabariLeo la leo. Lakini pia mjamzito adaiwa kujipasua na kumtoa mtoto tumboni, ni habari nyingine pia hiyo ambayo utaisoma kutoka huko Nkasi Sumbawanga. Na Kabudi asema taswira ya Tanzania nje italindwa, ni nyingine pia hiyo imetokea kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Kwenye michezo na burudani kubwa ni Simba iliniumiza kichwa, hayo yamesemwa na kocha Zahera. Lakini pia Aussems asema haikuwa rahisi kubeba ubingwa, na Hazard aaga Chelsea kwa taji, ni nyingine hiyo ya michezo ya kimataifa. Na serikali Zanzibar kusaidia timu ndogo ni nyingine pia hiyo ya michezo ambayo unaweza ukaisoma kwenye gazeti hili la HabariLeo. Ukipata nakala ya magazeti haya mawili, HabariLeo pamoja na Daily News, utasoma habari hizi ambazo nimesoma hapa, lakini na nyingine nyingi ambazo zimeandikwa kwenye kurasa zake za ndani. Sisi tuendelea kuhabarisha kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Cha kufanya ni rahisi, subscribe ili upate video zote ambazo tunaziweka hapo kwa saa 24, lakini pia kaa karibu na tovuti zetu habarileo.co.tz na dailynews.co.tz pamoja na kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Kabla sijamaliza, nikukumbushe tu kwamba leo ndio siku ya mwisho ya kutumia mifuko ya plastiki, na hii ni kwa ajili ya mazingira yetu. Kwa hiyo ni vyema ukafuata agizo hili la serikali. Nikushukuru sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Jina langu ni Janet Mesomapya. Siku njema kwako.